KTN, Mombasa County.
Right, three people have died and one critically injured in a grisly accident involving a trailer along Isiolo Highway. Witnesses say the truck driver lost control and plunged into a ditch at Maili Saba area along the highway. It is said the truck's brakes failed. The steep slope runs all the way from Subuiga Junction to the accident scene. Festus Kimathi, a local resident, say the area is a black spot as many accidents have occurred in the area.
Hii highway yetu ya kutoka Nairobi kwenda Isiolo imefanya accident kubwa sana, ikalalia watu watatu wako pale chini saa hizi wamelaliwa hapo, na wengine wamekimbizwa hospitali wawili. So si mambo mzuri, tumestuka juu kila mwaka lazima tupokee haya.
Kuna watoto wa watu wamelaliwa pale mpaka saa hii, na hiyo inanitia uchungu sana. Already wawili wamepelekwa hospitali na wawili wako pale bado hawajapata wa kuwaokoa, angalau hata watolewe kwa jua juu already washapoteza mioyo yao.
Watu wengi wamekufia hapa, si pekee, ni gari mingi sana zimekatika brake zikiua watu. Kuna makona mbili, kuna mteremko kubwa sana iko hapo juu, lori inakuja ikiwa imebeba mzigo mzito inakatika brake. Hii barabara yenyewe hii ni nyembamba sana, hii ni barabara kidogo juu kama barabara inatumika kuitwa highway si kitu mchezo. Hii barabara ifanywe mzuri. Kuna watu wako hapa, watu wa Kenya wanasururu hapa kila siku, lakini hakuna mambo wanafanya ile inaonekana ni kuweka tu karavati na karavati tuoni zikisaidia.